Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumia tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mpiga picha wa kwake Harmonize, Jablanti. Jablanti ameweza kuelezea jinsi ilivyokuwa mpaka Alikiba na Harmonize wakapiga picha ile ambayo iliweza kusambaa hivi karibuni wakiwa kwenye ndege, vitu kama vile wamekaa, na ameelezea yeye ndio aliyeweza kupiga picha na ilikuwa kwaje mpaka akapiga picha, kwa sababu anajivunia kwanza kupiga hii picha ambayo iliweza kutembea na kutrend sana, kwa sababu ni picha ambayo ni sawa na picha ambayo itakuja ipigwe ya pamoja Diamond Platnumz akiwa na Alikiba wakiwa wawili, achana ile ambayo iliweza kupiga ulipotanishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri hayati Dr. John, wakiwa wawili, kwa mfano kama ilivyotokea Harmonize na Alikiba wakapiga picha, maana ile picha ita trend sana. Sasa Jablanti amekuja kuelezea ilivyokuwa mpaka wakapiga picha, kwa sababu kuna watu wengine ambao walikuwa waamini, walikuwa wanahisi kama vile hii picha ni ya uongo. Kuna watu wakisema labda ni editing, wengine wakataa kabisa vitu kama vile. Kwa hiyo yeye Jablanti mpiga picha mwenyewe wa kwake Harmonize amekuja kuelezea jinsi ilivyokuwa na akapiga picha, na anajivunia sana kupiga picha hii kwa sababu ina trendi na itakuwa ni picha ya kumbukumbu miaka yote, hata kama wasipokuja kuwa na ushikaji Alikiba pamoja na Harmonize, lakini itakuwa ni picha ya siku zote ambayo itakuwa inatumika kila sehemu. Yeye kuja kuposti hiyo picha kusema kwamba short story, story fupi kuhusiana na hii picha ambayo niliweza kuipiga kwenye ndege ya Alikiba pamoja na Diamond kwa pamoja na Harmonize kwa pamoja. Anasema katika kazi yangu hii ya kupiga picha na kushuti video, nilikuwa natamani siku moja itokee hawa watu wawili Harmonize pamoja na Alikiba wakae pamoja niwapige picha, cause najua picha hiyo itakaa kwa miaka mingi sana mitandaoni na kutumika katika sehemu mbalimbali katika tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava. Na pia kila unapoitumia picha hiyo na kukumbuka aliyoipiga picha hiyo alikuwa ni nani. Kiukweli kipindi tupo kwenye ndege, mimi niliwafuata pale walipokuwa wamekaa wote kwa pamoja na kuwaomba niwapige picha. Basi hawakukataa, walikubali na mimi nikawapiga picha hiyo. I think hii ni picha ambayo watu wengi hawakutarajia kama siku moja itakuja kutokea kitu kama hiki. Mimi niliwafuata nikamwambia Alikiba niwapige picha na Harmonize pia akawa amekubali. Wakasema tupige picha, nikawa nimewapiga. Hii ni picha ambayo ni bora kwa upande wangu. Yeye aliwafuata Harmonize pamoja na Alikiba, walikuwa wamekaa siti moja by the way. Halafu akawa amewaomba nataka niwapige picha. Alikiba na Harmonize akawa amekubali na anajivunia sana kwa sababu ni picha ambayo nakwambia itakuwa ni kumbukumbu kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Hata kama washikaji hawa isipotokea wakaja kuwa wote wakakutana, yani labda let's say wakawa tena washikaji ambao wanafahamiana hivyo, yani hata kama tu kisha hivi hivi, anakwambia inabaki kama kumbukumbu katika maisha yake kwamba picha hii bana ashaye kupiga mtu fulani, miaka yote miaka nenda rudi, itakuwa ni historia. Wanasema kwamba kabisa kaka, kitu kikubwa sana hicho, ise ulifanya kitu cha maana sana, maana bila wewe hii picha tusingeiona kabisa. Ya ulifanya kitu kikubwa sana Jablanti. Bila wewe hii picha tusingeiona. Huyu akaja sema kwamba thank you Jablanti kwa kuweza kupiga picha kubwa kama hii. Wanasema kumbe kutrendi kote, kumbe mpishi wa mzigo huu ni wewe Rambo. Mungu akupe miaka mingi, miaka buku Jablanti. Umeweza sana kupiga picha kali kama hii ambayo mpaka sasa bado inaendelea ku make headlines mitandaoni kwa sababu ni historia nyingine kabisa kuandikwa Alikiba pamoja na Harmonize wakiwa pamoja. Lakini itakuwa historia kubwa sana endapo Alikiba pamoja na Mondi watakuwa pamoja au Harmonize na Mondi watapiga picha tena ya pamoja. Itakuwa ni historia kubwa sana kwa hii kutokea, kwa sababu watu wanaamini Harmonize sasa hivi ana beef kubwa sana na Mondi, na watu wanaamini pia Mondi ana beef kubwa sana na Harmonize. Kwa hiyo ikitokea siku moja Harmonize na Mondi wamekutana sehemu wakapiga picha pamoja, basi ile picha itatrend sana mpaka BBC wataiposti. Wasema kama picha zaidi ya picha kupita maelezo. Bonge la picha kiukweli kaka. Hongera sana kwa kuweza kupiga picha moja makini. Sasa tujivunie kitu vijana wa Temeke. Cause tunafanya mambo makubwa ambayo yanaishi kwa miaka mingi sana. Nakubali sana bro, cause haunaga kulinga katika kazi na yoyote akiingia kwako basi mnafanya kazi tu kishikaji. Bro, nakupenda sana, say my brother, one love Jablanti. Masikama sikupingi kaka, kitu kizuri sana hiki. Hii ni kumbukumbu ya picha, itadumu sana kwa muda mrefu sana. Kadiri kumbukumbu hii idumuvyo, utazidi kukumbukwa kama mpiga picha wa hii picha bora kabisa kwa kutokea.
Katika mwaka 2021. Wanasema kwamba Rambo, wanasema kwamba jana maneno yamewatoka watu wale wasizani kama ni wanaume. Jamani. Wanasema fact bro, mambo ni moto sana kweli, mambo ni mazuri sana. Sema truth. Anasema trust the process. Wanasema kwamba wewe boss wako ndio amejipendekeza kwa Kiba na kumuomba picha, acheni shobo. Mbona yeye ALIKIBA hana shobo na nyie, lakini kila siku nyie mnapenda kujiongelesha, mara muimbe, mara mfanye nini, lakini ukweli ni kwamba ALIKIBA hana shobo na nyie, mnajipendekeza. ALIKIBA kashatoka kule kabisa kitambo, hataki shobo na watu kama nyie, machawa wakubwa. Wanasema kwamba Ukonga boy, tunakuelewa sana Jablanti. Wanasema kwamba da, huyu jamaa ni fundi sana. Pia nimegundua kitu kwa huyu jamaa, ana kitu kikubwa sana ambacho huenda hatukijui. Bless up bro, Mwenyezi Mungu akuweke sana kikweli, picha moja kali sana. Wanasema kwamba kwa unavyoona bwana Jablanti, hawa jamaa kabla hujawapiga picha watakuwa walipeana mkono au ilikuwaje? Kwa sababu respect brother Jablanti, umeongea kitu kikubwa sana kiukweli, picha itaishi miaka yote na mimi pia nakuunga mkono. Wanasema kwamba shoot by Jablanti, wanasema picha ya kihistoria hii brother, hongera sana. Anasema only Rambo made it, a super photographer ever. Wewe ni moto sana kaka. Anasema kwamba umekuwa kaka Issa Jablanti, umekuwa mkubwa. Nakubali sana mwanangu, wewe ni hatari. Wanasema kwamba unyama fulani hivi, nimekuelewa sana. Wanasema kwamba Jablanti, may God bless you the work of your hands while in Konde Gang worldwide, chama la wana South from Kenya, we really love you brother. Mungu akuweke sana. Wanasema Rambo, tubaki kuwa Rambo atabaki kuwa Rambo tu. Wanasema kwamba memory true story. Wanasema kwamba Rambo ni moja tu Tanzania. Wanasema tafuta hela kijana wewe, masuala ya picha waachie makumbusho. Watu wanadharau. Wanasema kwamba woyo imetimia mwishowe, Rambo kama Rambo. Wanasema kwamba kweli mwamba. Wanasema kwamba kaka, bwana ndogo, mambo kama hayo sisi ndio tunaelewa sana. Hongera sana Ise kaka, umefanya kitu kikubwa sana na Mungu akuweke na kuzidishia upendo huo huo siku zote ukadumu, maana umefanya kitu kikubwa sana kwa kutokea. Sikuwahi kutegemea kama siku moja na mimi ALIKIBA atakuja kupiga picha na Harmonize, lakini ndio hivyo yametimia hatimaye. Big up sana kaka, na Mungu akuweke na kuzidishie pia upendo zaidi ya hapo. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Jablanti baada ya kuwa amepost picha na kielezea ilivyokuwa ALIKIBA na Harmonize kupiga picha. Yeye alikuwa alienda, alikuwa amekaa by the way seat moja, akaenda kuwafuata kuwaomba, jamani napiga picha, akasema okay it's fine, akawapiga picha. Ndo hii ambayo iliweza kusambaa mitandaoni vitu kama vile, lakini yeye ndo picha pekee ambayo anaipenda kwa sababu alikuwa anaombea one day ALIKIBA pamoja na Harmonize wakutane aweze kupiga picha pamoja ili kuweza kuweka kumbukumbu kubwa sana katika maisha. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini.